Hebu ngojeni leo niwaambie kitu ambacho watu mnakuwa labda hamkifahamu au mnakichukulia poa poa. Kaka zangu, kujeni hapa niwaambie. Kaka zangu, nimewahi kuambia siku moja, mwanamke ana nguvu sana ulimwengu wa roho kuliko mwanaume. Wanaume Mwenyezi Mungu amewajalia nguvu physically, hajawajalia nguvu kubwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Wanaume wengi, neema, riziki za maisha yenu zinatoka kwa wanawake zenu, lakini hamfahamu. Na sio kwamba mfahamu, mnafahamu ila mnajitoa akili. Ukijua ni mwanaume, unajijua unataka riziki zako zisiumbe. Tunajua wanaume mmeumbwa na hulka za kiume za kuchovya chovya hapa na pale. Lakini mimi nakusisitiza kwa upendo tu, siingilii maisha yako kakaangu, lakini huu ni upendo na utuma kwa wanaume. Jitahidi sana umjali mke wako aliyekuzalia watoto wako hapo ndani. Huyo mwanamke akichukua ubani kukuombea kakaangu, utayumba. Utamaliza waganga, utamaliza visomo, utamaliza dua, lakini still hautokuwa blessed. Nimelisema hili kwa maana kwamba nimeona comment kwa wanawake wanasema wanataka kumalizana na ubani. Naomba nitoe rai kwa wanawake. Hasira zako zisikufanye ukamwombea mume wako dua mbaya. Ukimwombea dua mbaya, hiyo dua huwa hairudi, my dear. Sasa unaweza ukamwombea mtu ayumbe kiriziki, akayumba kweli, tena nachapika haswa. Maana nawaambia ukweli, ubani mashtaka ukishtaki kwa Mwenyezi Mungu inaenda hiyo. Sasa anapochapika wewe unaanza kuona huruma, unatamani mambo yabadilike, wakati ulishamkabidhi kazi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatenda kazi yake uliyompa. So unajijua huyo bwana maisha yake akiyumba na wewe umeharibikiwa, don't do it. Muombe heri, mshtakie Mwenyezi Mungu, muombe ambadilishe. Usimshtakie Mwenyezi Mungu kumwomba ampe adhabu. Adhabu atakayompa itakuja kukuramba na wewe, kwa sababu bado uko kwenye maisha ya huyo mtu. Umetoka unaona huyo mtu bwana sijui ni nini, wewe omba unachokiomba, lakini rai usirudi kuona huruma. Unarudi kumuonea huruma ya nini na wewe umemkabidhi Mwenyezi Mungu amwadhibu? Kwa hiyo before mjafanya muelewe hilo ndugu zanguni. Kwa sababu kuna wakati wa hasira wanawake tunatumia hasira zetu. Mwenyezi Mungu amlaani huyu, asikie akapata pesa, hizi pesa anazozipata ndizo zinafanya wewe na wanawake. Mungu ndwi kafunga mlango wa riziki. Mnakaa tena hapo ndani sasa, mnatoleana mashuzi, hasira huku na kule, kutoleana maneno mabaya, kukasirikiana, kumwona mwanaume akufai, akusaidii, afanyia nini. Kumbe ndugu yangu, wakati wa hasira ulitamka maneno mabaya. Ndio maana huwa nawaambia mnapotamka maneno kwenye hasira, kipindi hasira zimeisha, kumbukeni kusafisha vinywa vyenu, kwa sababu ile maisha unakuwa ulishamnenea mwenzio mabaya, na yale mabaya yanaendelea kwenda kuendelea kwenye kuishi. Wewe ni mwanamke, yule ni mwanaume, mnakutana kwenye tendo la ndoa. Tendo la ndoa mnaunganisha roho zenu, kwa kale kitu kanatembea kana flow na wewe. Ndio maana unaambiwa mwanamke ni muhimu sana kumwombea mume wako mafanikio. Ndio maana hata kwenye vyombo vya sehemu za kidini ukienda makanisani pia mnaambiwa mwanamke muombee mume wako, ombea uchumi wa uzao wako, wa familia yako na mume wako. Na tena unasisitizwa sana mwanamke muombee mume wako, kwa sababu kiulimwengu wa roho mwanamke maombi yako hayarudi nyuma, hayarudi nyuma hata siku na moja, sikwambie mtu. Sasa mwenye hii comment, hello, chapa ila ukiwa tayari na wewe kutaabika. Unless otherwise, chapa, muombe kwa Mwenyezi Mungu ambadilishe, amrudishe kuwa mume bora, kuwa baba bora. Vinginevyo unaweza ukasababisha ugumu kutoka kwa huyo mtu kuja kwako wewe na kwa watoto wako. So wakati unaomba utakuwa ufikirie pia side effects za hicho kitu. Utaomba sawa, lakini je, wakati anapewa adhabu na wewe ukiwa hapo ndani kama mke, je, uko tayari huyo mtu kutaabika ukiwa unamtizama? Vinginevyo mimi nafikiri ni vizuri ukichukua ubani mashtaka kwamba Mwenyezi Mungu, huyu mume kama hana heri na mimi, Mwenyezi Mungu muondoshe kwenye maisha yangu. Huyu mume Mwenyezi Mungu kama ana heri na mimi, mfanye kuwa mume bora, aendelee kubaki kwenye maisha yangu na tulee watoto wetu vizuri. Kwa kila kitu mkabidhi Mungu ndo afanye maamuzi. Lakini ukisema unaenda kushtaki kama kushtaki, kuchapa, oya, kuna wanawake wengine nyinyi mna falme vichwani mwenu. Utaenda kuchoma hiyo kitu, ndio tena pale ruhani kasimama pembeni nging, naye katia kibanzi chake ngwing, my friend, utateseka. Wewe utateseka akiwa yuko hapo ndani kwako. Na wewe mtu anaugua na shida yuko hapo ndani unamtizama, ni mume wako, utamwacha? Utamwacha? Usimumbwana haya, utakaa kumuuguza. Lakini aliyemtia maradhi ni nani? Ni wewe. So wanaume, Hii chovya chovya kumaliza mboga, kaka zangu, kama ilimpana ulimwengu wa roho huwa hamna, itakuja kuwa cost. Kuna mwanamke yeye atakwendea kwa mganga akufanyie jambo. Kuna mwanamke anamalizana na wewe umo umo ndani. Yaani kile ukienda kwa mganga, kuna mwanamke anakuroga, kumbe mkeo ndani, sio kwamba anakuroga. Yeye anakaa na ubani, ndugu yangu, anaongea yake na Mungu na ubani, uchawi haujui. Lakini wewe utamaliza waganga wa mkoani, wa pwani, wa jiji hili, utaenda waganga mpaka wa Kenya, waganga mpaka wa Somalia, lakini mambo hayaendi. Kumbe mke wako. Ndio maana wengine mnafika sehemu, shehe anakusomea dua, anakuambia hebu rudi kapatane na mke wako. Hebu rudi, huyu mke wa kwanza huyu mrudishe katika nyumba. Hebu baba, nakuona wanawake watatu hapa, lakini huyu ulioanza naye maisha baba baki naye. Ah, wengine ndo ushaoa shehe, lakini huyu mmoja kidogo ndo heri, anashindwa kukuchana. Hawa wawili uliokuja kuongeza nuksi. Huyu mwenye riziki na wewe huyu hapa. Sijui unaelewa? Afanyeje? Akwambia ukweli. Na wakati unajua katika mambo ya kidini, mambo ya kidunia ya msingi kabisa. Ukitaka kugombana na mtu ingilia imani yake. Ukitaka kugombana na mtu ingilia mapenzi yake. Wewe shehe akwambie huyu bwana achana naye na nuksi, umuoneshe afai, kisha usimpelekee hela na wakati anataka pesa ya kula. Kila mtu mjini hapa anaangalia swala la maokoto. So kaka zanguni, hizi chovya chovya maliza mboga, semeni na hisia zenu, mtakuja kuchovya visivyochovywa. Vifutio hivyo vitakuja kuisha, hivyo vichongeo vyenu hivyo vitakuja kuisha. Ndugu zanguni, kitulizeni, kitulizeni, semeni na nafsi zenu. Na ndio maana matajiri, unamwona tajiri anaweza kumhudumia mwanamke, lakini siku ya kuja kumlala yule mwanamke inakuwa ni ngumu, ataingia kwa atatokea kule, mpaka mwanamke anaweza kahisi au huyu hanithi ni mbona hivi, kumbe si hanithi. Anaendelea kuwa na stamina kuangalia, je, mwanamke ana heri na mimi, ana mafanikio na mimi? Ndugu zanguni, ukiona unapenda sana one night stand, wewe sio mzima wa afya kakaangu, wasikudanganya. Na kama unajua unapenda kufanya, fanya. Ukitoka kakoge ritual bath, unless otherwise unajifunga. Unajifunga vitu vingi tu kiriziki. Moja katika unajikaribisha viumbe vibaya katika mwili wako, unajikaribishia nuksi katika biashara zako, vitu vingi. Lakini ndo kwa vile dunia haijui na wengi wengi wanaugua maradhi hayo. Sasa ndo yake tunatazama mtu unasema ah, ndo ya Mungu tena, tutafanyaje? Ndo ya Mungu, na ili dunia ikamilike lazima makosa yafanyike. Ndio pale ukuwa Mungu unapokuwepo, unapojua kukaa chini kukiri na kuomba msamaha. Kuna kaka mmoja alinipigia simu jana, nipa story nzuri sana, yuko Kenya. Mungu akijalia heri nitashare story yake. Tena ni mchungaji wa kanisa kubwa sana. Yaani kashare story yake mpaka nimefurahi. Na aliniruhusu ni aingie humu TikTok aongee, lakini by the time ananipigia simu nilikuwa sipo katika mazingira rafiki. So nikitulia nitakuja kuwaelezea mkasa mzuri sana, nitawapa story. Kama si leo basi inshallah kesho.